Kubadilisha mionekano kwa njia ya plastic surgery, yani kwa njia ya kufanya surgery ama kufanya upasuaji, ni kitu ambacho si kigeni hasa kwa nchi zingine huko duniani. Lakini hivi tunavyozungumza kwa kipindi hiki nchini Tanzania umeibuka uvumi hasa kwa miaka ya hivi karibuni, mara baada ya mastaa mbalimbali kutokea nchini Tanzania kuhusika ama kuhusishwa kufanya aina ya plastic surgeries mbalimbali kwenye mionekano yao ama kwenye miili yao kwa ajili tu ya kupendezesha, na kwa namna nyingine wanasema ni aina ya urembo ambao umekuwa ukishika hatamu hasa kwa kina dada wa siku hizi. Sasa hii imeenda direct kabisa kwa MunaLove. Huyu ni mtu ambaye anajihusisha na wasanii na ni mtu wa kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anaweza kumfahamu kama MunaLove. Yeye ni mtu ambaye ameweka wazi kitu ambacho anakifanya hususan katika kuongeza urembo au thamani ya urembo kwenye mwili wake. Ameweka wazi sehemu ambazo ameamua kuzifanyia upasuaji ama plastic surgery. So yeye MunaLove ameweza kufanya plastic surgery sehemu mbalimbali ya mwili wake. Amefanya kwenye midomo yake, yani lips, ameweza kuzibadilisha na kuzitengeneza, lakini pia ameweza kufanya kwenye upande wa shavu hapa, ameongeza dimples, lakini pia kwenye upande wa nyusi ametengeneza nyusi nyingine kwa kuziunda zikiwa kwa njia ya upasuaji. Sasa hivi karibuni aliweza kushare na sisi video mbalimbali kupitia ukurasa wake wa Instagram, na hata hapo nyuma nilikuletea story ya MunaLove na namna ambavyo ameweza kujibadilisha kwa njia hiyo ya plastic surgery. Sasa hili ambalo ni kubwa zaidi ni namna ambavyo alikuwa hospitalini kwa muda mrefu, ambapo alikuwa akishare na sisi video zake akiwa hospitalini amelala, akiwa hajisikii vizuri kabisa, unamwona mtu yuko weak. Ni kwa namna ambavyo amekuwa akifanya plastic surgery. Sasa hii ni ameongeza makalio. Kwa namna moja ama nyingine imewashangaza watu wengi sana kwa namna ambavyo amekuwa proud na kitu ambacho anakifanya. Haogopi na anasema ni kitu ambacho anajisikia kufanya yeye mwenyewe. Hakuna mtu yote ambaye amemshawishi ama ambaye amemshikilia, na hataogopa kwa yeyote atakayemsema vibaya kutokana na kile ambacho anakisema. Ameshaamua kufanya hivyo kwani yeye anahisi anafanya kitu sahihi kwenye maisha yake. Sasa muonekano wake mpya ndio umeendelea kuwa gumzo baada ya kuongeza makalio kwenye plastic surgery ambayo ameifanya kipindi hiki, na mastaa mbalimbali wameonekana kumpongeza kutokana na muonekano wake mpya huu ambao ameupata baada ya kufanya hii plastic surgery huko Russia. Kwa sasa hivi yuko Uturuki akiendelea kula good time mara baada ya kufanikiwa kufanya plastic surgery, akionekana akienjoy maisha. Na tukienda moja kwa moja kwenye ukurasa wa comments mbalimbali ambapo ameendelea kushare video zake, tunaona mastaa mbalimbali wakimpongeza na kumsifia kutokana na muonekano wake mpya. Aunty Ezekiel alionyesha makopa ya love, na MunaLove akamjibu makopa ya love, akaandika Mrs Kusa. Lakini Wema Sepetu akamsifia akamwambia umependeza baby. Lakini MunaLove akamjibu akasema asante mama, nawakilisha ule mpango wetu na kuja soon. Lakini pia tumeenda kwa Zamaradi Mketema, naye ameweza kucomment na kumwambia Loli Modo na kuona na kuona kama hivyo. Lakini pia Elizabeth Michael, Lulu huyu yeye amecomment na kuandika sio zito dadangu, yani kamuuliza na mimi nitafute kikoba cha wowowo, umenoga. Sawa. Sasa tumeona hii kitu ilikuwa inaonekana ni kitu cha ajabu sana kwa hususan kwa Watanzania wengi, wakisema jamani, hii inakuwaje, huyu dada anakuwa serious kabisa, anataka kubadilisha muonekano, I mean muonekano ambao ameumbwa nao na kutengeneza muonekano mwingine. Lakini ndo hivyo, na mastaa wengine wameonekana kumsupport na kumpongeza kwa kile ambacho amekifanya tena this time baada ya kuongeza makalio kwenye sehemu yake ya mwili. Huyo ndio MunaLove kutokea nchini Tanzania. Hizi ni updates kutokea MwanaHALISI TV na mimi ni Matilda Buguye.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.